Rajab Chwaya kutoka jijini Dar es Salaam anakuja na taarifa hiyo.
Utoaji wa huduma bora za matibabu ni moja kati ya mambo ya msingi ambayo hospitali nyingi zinapaswa kuzingatia. Ili kutekeleza maelekezo hayo, hospitali ya Ampola iliyopo Zanzibar nayo kwa nafasi yake inaamua kuunga mkono juhudi za utoaji wa huduma bora za matibabu, kama anavyoeleza mmoja kati ya madaktari waliopo katika hospitali hiyo.
Procedure zetu ni non surgical procedures. Ukija pale kliniki kwetu unapata consultation ya daktari, then mna decide what skin type are you, na decide wewe shape yako iko vipi na unataka iwe vipi. Kwa hiyo zinazoenda kufanyika, injections zinazoenda kuchomwa zote ni natural occurred in the body, yani ni natural injection ambazo zinapatikana kwenye mwili. Kwa hiyo extraction ya raw material ambayo inaenda kuinjectiwa wewe inatoka kwenye mwili wako. Kwa mfano plasma platelet rich, I mean platelet rich plasma ni ina extractiwa kutoka kwenye damu. Kwa hiyo client akija pale hospitalini kwetu tuna draw damu inawekwa kwenye mashine, inawekwa kwenye tube then inawekwa kwenye mashine.
Tuna huduma za madaktari bingwa kama magonjwa ya uzazi na wanawake, magonjwa ya ndani, magonjwa ya mfumo wa mkojo. Nitapenda niongee masuala ya magonjwa ya mfumo wa mkojo kwa sababu kunahusisha masuala ya tezi dume, masuala ya kusafisha, kutoa vimawe kwenye figo, kwa maana kwamba huduma ya kutoa vimawe kwenye figo inawasumbua watu wengi sana. Watu wengi sana wakiwa wanakwenda nchi za mbalimbali kama India na China kwa ajili ya kwenda kutoa vile vimawe. Lakini kumbe sisi kwetu pale tuna huduma yetu, tuna mashine maalum ya kuweza kupunguza kutoa hicho kijiwe, kwa maana kwamba tunatumia mashine ambayo inatumia wanasema mawimbi mtetemo kwa ajili ya kuvichakata vile vio kama uji, baadaye anapewa dawa maalum anavikojoa, unakuwa umepona. Lakini vile vile tuna huduma ya tunaita ECG, stress ECG kwa ajili ya kufanya mazoezi ile kama wachezaji wanaposajiliwa wanakuwa wanaweka vidude mbalimbali kwa ajili ya kupima afya zao, pia inafanyika hapa. Kwa hiyo tunahamasisha watu wenye timu kama Yanga, Simba, timu mbalimbali ambazo zinaenda katika kwanza ligi msimu huu waweze kufika hapa, tunaweza tukafanya kwa bei nafuu kabisa, usije kahangaika kwenda sehemu mbalimbali huko ambazo inakuwa ni gharama.
Masha Ali Ngubi ni balozi wa hospitali ya Ampola. Hapa kwa nafasi yake anatoa wito kwa jamii ya watu wa kada tofauti kuzingatia upatikanaji wa huduma bora za matibabu ambazo zimekuwa zikitolewa katika hospitali hiyo.
Watanzania wengi sana nani bosi wana tatizo la nani la mawe. Wale wa mawe, nataka kuongea, nikisema mawe ni figo, yani wakuwa kwenye mawe kwenye figo, kitu kama hiko. Lakini pia wengi huwaga wanatumiaga tu dawa kunywa, alafu wanateseka. Leo nawakaribisha Watanzania, ndugu wa Tanzania, hospitali yetu tunaye mashine kwa ajili ya kusaga mawe licha ya kunywa dawa. Ukija unakuwa umepona kabisa moja kwa moja. Tiba tunaye daktari mkubwa yuko hapa kwa ajili yako. Hey, Ampola imejiandaa kwa ajili ya Watanzania, hatutaki watu wateketee. Pia una matatizo ya nani uzazi, watu ambao wanazaa tumbo wanasema limeharibika, yale mashinizi au sio kitu kama hiko. Kama mtu unakosa mtoto, si ndio? Daktari yuko kwa ajili ya mtoto jamani.